Kutoka katika viwanja hivi vya Karimjee hapa Dar es Salaam, leo hii tumealikwa katika iftari maalum na taasisi ya Mama Ongea na Mwanae, ambayo taasisi hii ni ya kijamii, lakini pia inajihusisha na masuala ya kusaidia watu wenye uhitaji, walemavu na watu kadhalika. Hii ni taasisi ambayo inapaza sauti za Watanzania. Sasa leo hii tumealikwa katika iftari hii maalum ambayo ni dua kwa ajili ya watu wenzetu ambao wametutangulia mbele ya haki, lakini pia wenzetu wenye uhitaji ikiwemo walemavu. Unajua ulemavu aidha ni wenzetu wenye ulemavu wa ngozi, wenzetu wenye ulemavu wa viungo vya mwili. Leo tuko hapa jioni ya leo na kuna viongozi mbalimbali wa kiserikali ambao wamefika mahali hapa, lakini pia watu wenye ushawishi, watu maarufu jioni ya leo. Kwa hiyo iftari hii itakuwa ni iftari maalum. Karibu sana, mimi naitwa Alois na hii ni Lokoma TV. Kaka Steve, habari za jioni?
Salama.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hongera sana kwa taasisi hii na uendeshaji wake, Mama Ongea na Mwanae.
Nakushukuru sana.
Okay. Kaka, mnaweza kutupa matokeo ambayo matunda ya Mama Ongea na Mwanae kwa hii miaka ambayo mmekuwepo kwenye kwa jinsi ambavyo ulishikilia hii nafasi, matunda kidogo tu.
Matunda ni kuwafikia walengwa na tumefikia kwa 80%. Lakini pili, kubuni vitu mbalimbali tumefanikiwa nalo kwenye hilo. Lakini tatu na mwisho, kuhakikisha tunaweza. Tunaweza. Tukiamua le kwetu kujaribu tunaweza. Ingawa tunapitia kwenye matatizo mengi, ziko taasisi za hovyo nyingi, lakini ziko zingine zinawakatisha tamaa, zingine zinawatukana, zingine zinataka kuwadhalilisha. Sisi hatuko huko. Sisi tumebezi kuhakikisha Watanzania tunaungana kwa kitu kimoja. Tumebezi kuhakikisha mama anafika malengo.
Hongera sana jioni ya leo. Unaweza kutupa brief kidogo tu jioni ya leo kwenye hii iftari, ni nini ambacho wazo lilikuwa ni nini haswa?
Kaa tuni uone nini kitakachotokea baada ya dakika 15.
Mama Ongea na Mwanae imekuwa ni kimbilio la wanyonge. Kwa watu wengi wenye uhitaji, Mama Ongea na Mwanae imekuwa ni taasisi ambayo ama kweli imetatua mambo mengi sana. Kwa ndio maana hata sisi wengine tunawiwa kufika na kufika maeneo kama haya. Mama Ongea na Mwanae toka niwafahamu, si toka hata wakati wa uchaguzi, kwenye mambo yote unaona wanakozunguka nchi nzima kuwasaidia watu wenye uhitaji. Kwa sisi, mimi kwa hii Mama Ongea na Mwanae imekuwa ni mkombozi wa watu wenye uhitaji.
Sawa sawa. Na mambo mawili au matatu ambao unaona kabisa kwamba hapa kazi vizuri ilifanyika kwa kumbukumbu zako.
Cha kwanza ni kumvalisha mtoto wa maskini ambaye hawezi kiatu. Lakini Mama Ongea na Mwanae huwezi kuitaja moja, ni mengi. Sasa nakuwa nainyima fursa, yani ni mengi, yani kiujumla tu kwa kweli Mama Ongea na Mwanae niwapongeze sana. Hasa kaka yangu Steve amekuwa ni mfano wa kuigwa. Ukiacha na mambo mengine yote, lakini kwenye hili mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hii tunamshukuru sana na Mungu aendelee kumbariki hasa kwa namna hii anavyojitoa. Unajua mtu mwingine anaweza anapambana, lakini huyu ndugu yetu anapambana kwa ajili ya watu. Na hili kwa kweli Mungu ambariki sana.
Asante sana na naomba nikutakie jioni njema.
Asante sana.
Haya, ubarikiwe.
Asante sana.